Nipende kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa KC mkurugenzi Khalid Mwinyi pamoja na management yake yote kwa kutambua na kuona uwezo wa Uzalendo Kwanza, taasisi kubwa ambayo haina mfano Tanzania hii. Tunapozungumzia taasisi zenye ushawishi nchi hii, tunapozungumzia taasisi zenye uwezo wa kufanya vitu ambavyo vinamjali Mtanzania mnyonge nchi hii, tunapozungumzia taasisi ambayo inakwenda na kasi na awamu ya tano, tunapozungumzia taasisi ambayo hairudi nyuma, mbele kwa mbele, tunapozungumzia taasisi ambayo ikisema imedhamiria na inafanya kwa matendo, ni taasisi ya Uzalendo Kwanza. Sisi ni kundi ambalo tumechanganyikana. Tuna watu wa football wa zamani, tuna watu wa mziki wa dansi, tuna watu wa bongo flavor, tuna watu wa riadha, tuna watu wa choraji, tuna taarabu. Lakini sisi moja ya kazi tunazozifanya za sanaa, tuna kauli mbiu katika sanaa, ni kama kiapo tu. Msanii ni kioo cha jamii. Kama tutakuwa kioo cha jamii, halafu kioo hiki cha jamii kinaishi maisha ya tabu, kila siku kinaonekana kwenye televisheni, kinaonekana kina magari makubwa, injofesi zimewakaa, mawigi hayatulii, mara jekundu la njano, lakini tukitembeleana kwenye makazi ya kulala hawana. Na ikishafika mwisho wa mwaka kudai kodi ndio balaa. Hatuwezi kusema sisi kioo cha jamii. Sifa ya kwanza ya kuwa kioo cha jamii ni kumiliki ardhi. Sisi lazima tuwe mfano wa kuigwa. Hakuna baba mwenye gari duniani. Nitolee mmoja, nitolee mmoja baba mwenye gari. Mungu si binti Asumani, unaweza ukanunua gari hapa ukakata kona tu ukakuta gari lote limegongwa na ukaambiwa ile halitengenezeki. Lakini ulishakuona nyumba ukaambiwa hii haijengeki. Nyumba ni juhudi zako tu, tofali za kutosha, unao uwezo wa kubomoa ukajenga, ukabomoa ukajenga, mradi uwe na ardhi. Tukajitathmini, tumefanya mengi kwenye nchi hii, lakini tuna ardhi? Na kama ninayo mie, Dude anayo? Na kama Dude anayo, Keti anayo?
Anayo.
Na kama Keti anayo, Maya je? Tausi Mdengela, Chiki? Kwa hiyo tukajiona hapana, lazima turudi katika mfumo wa kumiliki ardhi. Na mfumo huu serikali ya awamu ya tano ya John Pombe Magufuli imeturahisishia. Sasa hivi hata kupata hati ya nyumba yako ni kazi nyepesi sana. Na mimi naamini sana kabisa kabisa, katika akili yangu inaniambia ukiwa na ardhi kujenga kama unamsukuma mlevi. Tatizo hapa ni ardhi tu. Ni sawa sawa uwe mbaya una interface, huwezi kupendeza. Sasa mkurugenzi Bwana Mwinyi akatutafakari sana, akasema saa ya ukombozi ni sasa. Awamu ya tano imedhamiria kufanya kazi na wasanii, hususani wasanii wa Uzalendo Kwanza. Tumeona kazi zenu kupitia mkoa wetu wa Dar es Salaam ambao unaongozwa na Mheshimiwa Rais Paul Makonda. Sisi tutawakabidhi viwanja vya bei rahisi na tutapata mabalozi. Na hizi ahadi, labda nichanganue hapa kidogo. KC sio kampuni kama zile ambazo zimepita pita kwetu. Tunazo kampuni ambazo zinawaambia kabisa na mnaonyeshwa mradi wenu hii, kijiji chenu hiki cha wasanii, dumbukizeni hela hapa. Mkishadumbukiza hela, namba unayopiga haipatikani. KC ni mradi ambao kwanza una ofisi, pili serikali kama serikali inawatambua, tatu hatujakurupuka na sisi tumejiridhisha kwamba kweli KC ndio tunaweza kwa ndio. Tumefanya nao vikao zaidi ya vikao 15. Waingereza wanaita tumeparticipate kwenye hili. Kwa hiyo sisi na Bwana Mwinyi Tunawatangazia umma wa Tanzania, na Bwana Mwinyi yuko tayari, sio kwa wasanii wa Dar es Salaam tu. Bwana Mwinyi anatoa huduma kwa nchi nzima, mikoa yote, lakini mfano wa kuigwa anaanza kwetu, na sisi tunamwahidi, na siku ya Jumapili tutabadilishana mikataba pale Ramada, na tutapewa eneo letu la ardhi, na tutatoka na nyinyi kwenda kulikagua, mwe mashahidi wa Yehova, kwenda kulikagua eneo letu. Na sisi tunamwahidi Bwana Mwinyi tutafanya kazi kwa utii na viwanja hivi. Maki kuna mwingine hapa tunasema kiwanja, yeye anawaza kukiuza, ataanza kutafuta na dalali kabisa, wasanii hao wapo huku nyuma. Viwanja hivi tutahakikisha sio kiwanja cha Steve tu. Tunataka tuwape watu ambao tunaamini wameshakata tamaa na sanaa na wamefanya kazi kubwa katika taifa hili. Kwa hiyo sisi na KC Land Development Plan, we construct company, Waingereza wanaita Waingereza. Sasa bwana KC tumekubaliana tutafanya kazi, na tumekubaliana katika kipindi kigumu sana, lakini Mungu ana neema zake. Mungu anasema lazima muondoke ili waje wengine wapya. Kwa pamoja kabisa tukishirikiana na KC Land Development pamoja na Uzalendo Kwanza, tunaomba hapa hapa tusimame tutoe kofia zetu kumuombea ndugu yetu, mzee wetu, baba yetu ambaye naye alikuwa mpigania ya haki ya wanyonge katika taifa hili, Mzee Regno Mengi, kumuombea alale pema mahali pema peponi huko alipo. Na tunashirikiana mimi pamoja na KC Land Development kumuombea na kushirikiana na familia pamoja na Watanzania wote kulipa pole taifa hili, maana msiba huu sio wa familia Mengi tu, msiba huu ni wa kitaifa. Kwa hiyo tutasimama dakika moja alafu tutaendelea na sera. Asanteni.
Amin.